Nasikia mjamaa hapa anasema barabara. Sasa wewe nani? Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi?
Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, sauti iliyoweza kutangulia katika video hii ni sauti ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika ziara yake leo hii katika kaunti ya Bungoma, kwani baadhi ya watu waliokuwa wameweza kujitokeza kumpokea na kumsikiliza kipindi alipokuwa akitoa hotuba yake, aliweza kuanzisha maswali dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, huku Mheshimiwa Rais William Ruto akilazimika kunyamaza kwa muda ili aweze kujibu aliyekuwa akiuliza maswali hayo, huku ikiwa ni pigo jingine sawia na kile kilichoweza kumtokea Mheshimiwa Rais William Ruto katika ziara yake kaunti ya Meru. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 1 Februari mwaka 2024, mapokezi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuyapata Bungoma ni tofauti na jinsi ambavyo aliweza kutarajia hapo mbeleni, kwani baadhi ya watu waliokuwa wameweza kujitokeza katika umati uliokuwa katika harakati ya Mheshimiwa Rais William Ruto kutoa hotuba yake. Mheshimiwa Rais William Ruto katika hotuba hiyo ameweza kuendelea kuweka wazi kwamba ataweza kuendeleza miradi ya ujenzi wa nyumba kwa bei ya nafuu, huku akiweka wazi kwamba ameweza kutafutia wananchi wa Kenya ajira zaidi ya 1000 baada ya ziara yake Italia, huku ameweza kuweka wazi kwamba uongozi wa Kenya Kwanza utaweza kukumbukwa kwa mema, hasa kutokana na kipindi kigumu wanachokipitia hivi sasa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.